Cha pili kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua, niungane na wenzangu kumchagua Dr. Richard Nyansao kuwa mbunge, lakini na vile vile kumteua kuwa waziri wa wizara nyeti kabisa, tunasema sensitive, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ni wizara sensitive sana. Kwa tunamshukuru, lakini vile vile tunamshukuru kwa kumteua Mary. Tunaangalia wilaya yetu au mkoa wetu the way ulivyokuwa wa kidumedume, lakini akamchagua mwanamama na anafanya kazi Bi Rosemary. Naomba tu Bi Mary, naomba tuendelee kumpa mkono, na sasa hivi anafanya kazi nzuri sana, tunamuona huko anaunguruma. Mama Samia oye! Lakini sambamba na hilo, na mimi nichukue fursa tena kukushukuru sana mwenyekiti wetu wa chama mkoa, unatulea vizuri sana sana, pamoja na kwamba unatulea kichama, lakini kifamilia. Mimi nikiwa chini yake na amani sana, sijawahi kupata shida mbele yako, na kushukuru mbele ya halaiki hii, asante sana. Na kama walivyosema kuna taa zinawaka mwakani, nilikuwa namuuliza katibu wa chama, nikauliza hawa ndio wajumbe, wajumbe vipi? Nasikia wamesema sawa. Lakini vile vile nikushukuru sana kakaangu Mlobanda, nina amani sana kufanya kazi na wewe. Hata siku nikiondoka hapa Serengeti, hakika namba yako sitaifuta. Wewe uko kwenye moyo wangu na kakaangu na wajumbe wa kamati ya siasa na wajumbe wa kikao hichi. Jamani, mimi nawashukuruni sana. Kabla sijaendelea, naomba tena nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza madiwani. Mziki niliuona na niliucheza vile vile nikiwa kama mkuu wa wilaya, tumeongoza. Mnafikiri mimi sipati sifa? Kwani hawaulizi DC wa pale ni nani? Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Hey, mwenzangu Mama Samia anajua yuko pa kule Angelina. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hichi, na mimi tunaomba niwaambie taarifa fupi ya serikali. Sasa hivi tuna zoezi la kuandikisha watoto wa awali, msingi na sekondari. Kwa wilaya Serengeti tuko nyuma sana, ni asilimia 74. Yaani tuko chini katika wilaya zote. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu, hao watoto wako mnawajua na mnawaona. Naombeni tuchukue jukumu la uzazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule. Tukishapata na watoto waliosoma, Serengeti yetu itaibuka. Naombeni kila mtu kwenye idara yake asimamie ile miradi ni yenu, na hiyo ndio itawavusha kwenye 2030. Wewe kaa tamba nayo, waambie mradi ndio nimeuleta, nimepambana kule. Na ukikwama simama. Nakushukuru sana Mapinduzi kule. Kuna mradi fulani umekwama, tulipambana wote. Kwa hiyo naombeni tusimamie. Ukiona fundi hayupo, wewe nenda site uliza, mradi ni wako. 8 mwezi wa 3 tuna maadhimisho ya siku ya kina mama duniani na imeteuliwa wilaya ya Serengeti, sisi ndio itafanyika kwetu. Kwa hiyo kina mama na kina baba nawakaribisha sana tushiriki siku hiyo. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kabla ya hiyo hamasa hamasa, na mimi kama kamisa, kama mwanamke nimeandaa tarehe 6 nitawapeleka wakina mama hifadhini, angalau wakatalii, waondoe mawazo ya kina baba. Akina mama oye!
Mwenyekiti, kikao chetu kiko kwenye Katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 75 kuanzia namba 1 mpaka namba 4 ni kuongoza na kusimamia ujenzi wa ujamaa na kujitegemea katika eneo la wilaya, kusimamia uenezi wa itikadi ya siasa ya CCM na kuelekeza mipango yote ya wilaya na kubuni mbinu zinazofaa za kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Na tuliomba kila kata ikae pamoja ili waweze kushare ile faili, kwa sababu kila kata tunapeleka faili moja. Lakini tutakuwa na ajenda ya tathmini ya uchaguzi baada ya kupitiwa na kamati ya siasa ya wilaya. Tumetoa ufafanuzi, tumetoa maelekezo ya sisi kwenda kuyafanyia kazi. Viongozi wote wa CCM kwenye kata mlifanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kuhakikisha kwa CCM inashinda. Hongereni sana. Lakini niwapongeze wagombea wetu. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti tulisimamisha wagombea wanaokubalika. Tokea kwa mbunge walikuwa na uwezo wa kujisemea na kukisemea chama. Lakini tukaja kwa madiwani, tuliteua madiwani wanaokubalika na wote wameshinda kwa asilimia 100. Hongereni sana. Sasa nendeni mkafanye kazi ya kujenga chama, mfanye kazi ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wenu na makamu mwenyekiti wa halmashauri. Hongereni sana.
Wakati tukimaliza vikao vya mkoa, ukirudi Serengeti pale nyumbani huwa unaniita, unaniuliza, mwenyekiti, umejipangaje na wilaya? Nimeshaniita zaidi ya mara tatu, mheshimiwa mwenyekiti. Nakwambia Mungu ni mwema, tunaendelea kuweka mikakati iliyo bora zaidi.
Na kuongea na ndugu zetu viongozi wa chama ndani ya kata zetu ili tuweze kufanya uchaguzi safi na salama ambao utakisababisha Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika hatamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikutaarifu halmashauri yangu hii ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti ni kati ya halmashauri bora bora katika mkoa wa Mara ambazo umeshahudhuria. Nasema kwa sababu gani? Kwanza ni watu ambao tukishaweka mikakati ya uchaguzi, kwa mfano uchaguzi wa serikali za mitaa, tulikuja tukazungumza sana, na kipindi hicho viongozi wengi wenzangu walikuwa wafanye mikutano, tukaitana hapa 2024 ile tukapeana, tukakumbushana, maana viongozi tunakumbushana, tukakumbushana na ninyi wote, na tukakubaliana tunatoka kifua mbele sasa kwenda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi ili kutimiza azma tunayohitaji kuelekea kwenye 2025.
Hebu madiwani, nyendo mambo wote, kaeni vile vikao vyenu vizuri, mdhibiti uwizi wa ng'ombe. Watu wametembea na miguu mpaka wamevunjika. Kwanza ni wakishamba sasa hivi, mkomesheni wizi wa ng'ombe. Madiwani mkiamua wizi wa ng'ombe unafutika. Waseme kwamba wanaiba ng'ombe mmoja mmoja, hakuna ng'ombe mmoja unamletea mtu maskini. Tuhakikishe kwamba tunaimarisha, mnampa mwenye, mnampa DC ushirikiano. Kamata watu ambao eleweki bado wanasumbua watu kuiba ng'ombe zao. Komesheni kabisa.